Ninataka nizungumze kitu kuhusu halmashauri ya wilaya Mpwapwa. Kwa tumesomewa takwimu hapa viziwi kama 1000 na pointi hivi 900 sijui nadhani huko inashabihiana huko. Sasa mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, maafisa mnapoandika takwimu muwe na uhakika wa takwimu hizo angalau kwa muktasari tu, kwa sababu takwimu ni mambo ya vita. Unafahamu dunia inatafuta takwimu za watu wenye ulemavu. Umesema viziwi karibia 990 na pointi. Ofisini kwangu mimi kama mwenyekiti wa CHAVITA mkoa wa Dodoma, takwimu zangu zinaniambia Mpwapwa kuna viziwi zaidi ya 2000 na pointi miaka mitatu iliyopita. Sasa sijui kama zimepungua au ndo zinaongezeka. Jaribu kufikiria vijijini kule, katika mradi ambao tulifanya sisi ndo tulienda kufanya utafiti kule, lakini hapa imeonekana ni kama takwimu ya watu wachache sana. Nilikuwa nadhani tuwe na takwimu za uhakika, lakini pia nikwambie kitu, labda unaweza kuwa ni mgeni katika halmashauri ya Mpwapwa. Nadhani ungekutana na afisa wa zamani ambaye alikuwa anaitwa
Viongozi ndio waweko kwa Dodoma.
Mbawile, sijui nadhani ya anaitwa Mbabile. Mkae na Mbabile ili muweze kushirikiana vizuri, kwa sababu alikuwa anatupa ushirikiano wa kutosha. Lakini pia niseme jambo jingine la pili, Mpwapwa nadhani nitakuwa nishamaliza utamu. Utamu utakuwa umeisha. Naomba niumalizie tu. Sawa, nimekuelewa, ninashukuru. Nisinyimwe haki ya kujieleza. Tunazungumziwa haki za kujieleza na kusikilizwa pia. Kwa hiyo Mpwapwa kuna changamoto na kuna pesa za walemavu zilipotea, nadhani karibia milioni 9. Je, ulishawahi kufuatilia kama afisa? Kuna vifaa vya ofisi ambavyo vilishawahi kupotea kule Mpwapwa kwa mazingira ya kutatanisha. Je, ushawahi kufuatilia? Lakini jambo jingine la mwisho ambalo nataka niseme tu, ninataka kufahamu katika zile kamati ambazo zimetengenezwa za watu wenye ulemavu, je, walemavu hasa viziwi wameshirikishwa kwa asilimia ngapi ama katika idadi ya kutamka?